Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mlimani City vinu vyanuka. Tukio kubwa siku ya leo ni uzinduzi wa album ya Harmonize, album yake ya kwanza tangu aanze mziki, album ya Afro East kwa mara ya kwanza imezinduliwa pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na kumefana kwelikweli. Mastaa wengi wasiohesabika walikuwepo pale kuhakikisha wanamsupport Harmonize pamoja na viongozi wa siasa na watu wengine mashuhuri kama waigizaji wa Bongo Movie na watu wengine wengi ambao siwezi hapa kuwataja. Ebane, sasa kitu ambacho kimewastajabisha watu wengi zaidi ni baada ya Jack Wolper, mpenzi wa zamani wa Harmonize, kumwandikia ujumbe mzito au kumtumia ujumbe mzito Harmonize kwenye hiyo siku yake muhimu ya uzinduzi au launching ya album yake ya Afro East pale Mlimani City jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Nimeshakuwekea video hapa the way alivyoingia na kupokelewa kama mfalme vile ameingia. Na mimi naomba nikupe za chini chini, alikuwa alindwi tu na wale mabodyguard wake wa kawaida. Kuna watu niliwaona wameshikilia vya moto. Wewe. Ebane, Wolper ameandika ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alianza kwa kusema, nachukua nafasi hii ya kukuishi mema kwenye launch yako ya leo new album. Jamani, sio maneno yangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Jack Wolper. Yani ameandika kutoka katika uvungu wa moyo wake, sio tu kutoka ndani ya moyo wake, no, kutoka katika uvungu wa moyo wake. Akaendelea kwa kusema, nakumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umekamilisha. Nakumbuka ilikuwa ni ndoto yako na hatimaye umekamilisha. Jamani, tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana na kina Middle Simba. Yote ni sababu ya kiburi changu, but I know ukweli haujifichi, kwa kuwa siwezi acha kufurahia unachofanya na unavyopambana. Hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa na kujua na mimi najijua. Yani yeye anamjua Jack Wolper kwa sababu wameshawahi kunani kule. Pia Harmonize anamjua Jack Wolper vizuri na wanajuana. According to Jack Wolper ndo anasema hivyo. Najua kila mmoja anaumia kwa nafasi yake kutokuongea na mwenzie. Nathubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi, ukweli unaujua wewe Rajabu na mimi Hadija. Jamani, hakuishia hapo, akaweka emoji ya mtu kama analia, kumaanisha kwamba hayo maneno yanatoka ndani ya moyo wake. Wazungu wanaita inside of our heart. Aliendelea kwa kusema, huku Insta watanitukana kwa haya niliyoandika kama Wolper na kama Harmonize, ila nikirudi gizani mimi kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Hey, jamani, pole Wolper. Akaendelea kwa kusema, katika ujumbe sina maana yoyote mbaya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili nililotaka kuongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri leo nimekwama. Go kill it tonight. Good luck Raj. Akamtag Harmonize TZ. Na kweli jamaa ameua. Ebane, ujumbe huo wa Wolper jamani, mimi umenitoa machozi. Naomba kidogo nilie, nipeni kama sekunde ngapi nilie. Nilikuwa na huzunika kutokana na ujumbe wa Jack Wolper. Kiukweli ameuandika kutoka ndani ya moyo wake kabisa, sio juu juu na wala sio maneno ya uongo, na alikuwa anatafuta siku aweze kumwambia Jack Wolper. Kiukweli album ya Harmonize Afro East nimeipenda, lakini ngoma yangu pendwa zaidi, unajua kila mtu katika hiyo album ana ngoma yake ambayo anaipenda. Mimi mpaka kesho naona It's the Best to Me pamoja na Your Body featuring Burna Boy na ngoma nyingine nyingi tu ni nzuri, lakini hizo mi naona zimenikonga moyo zaidi ya nyingine. Ujumbe wako ni upi kwenye hiyo siku muhimu ya Harmonize? Drop maoni yako hapo chini. Unaonaje maneno haya ya Jack Wolper? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba.
Ya mwendokasi. Mbona ukae kijuba mwendokasi? Washeni taa mwendokasi, washeni taa. Mwendokasi washeni taa. Fiade. Fiade. Washeni light hizo. Sio pale mwenzangu nataka nini?
Oya, washa light basi. Oya, washa washa. Washa taa hiyo. Unataka kupata shoti kali? Eh, namna hiyo. Si umeona sasa? Umeona eh? Namna hiyo. Namna hiyo. Taratibu. Usitukimbizie baba, utatua.
Taratibu taratibu.
Utatua. Watukomoa bro.
Tutapata tu usiogope.
Tayari, kwa tayari ishaisha hiyo. Haujapiga slow hapo mzee?
Sasa kaka vizuri mwanangu hapa.
Eh? Vipi Dani?
Leo sika jika wewe. Nyuma nyuma hapo.
Yenyewe. Oya, sogeni nyuma.
Sika mbele yangu, sika mbele yangu.
Oya, rudi nyuma, rudi nyuma wote, rudi nyuma wote.
Ah, mzee.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Wewe.
Sorry mwanangu.
Sogea, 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 sogea. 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 Sogea, sogea. Sende sana mbio, sende mbio. Twende, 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 twende. Sogea, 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 sogea. Sogea, sogea. Ah, okay. Sogea, sogea.
Wewe
Rudi nyuma speed oya. Hapa oya bro. Hebu rudi nyuma hapo kidogo kidogo tupate kupita. Tuko nje ya muda.
fanya kazi yako bro.
Huyu jamaa ni mpuuzi kweli huyu. Eti fanya kazi yako bro. Kwamba tupige makofi au ni aje?
Kila mtu apambania kombe lake. Oya, tulia babu, vipi?
Tulia wewe, vipi unanisogelea?
Utakuwa content hiyo kalale ndani kule.
Nani atanipa content?
Hapa tunaomba sogeni.
Oya mchopa. Mwambie akupe kwako, hiyo sio kwake. Ya kwako. Elekeza wewe, sio.
Mama, Namuelekeza shoko pamoja na lama. Watu wetu wote kaa nyuma pamoja na watu wako.
Dada. Acha wamekuja na msafara. Wote naomba.
Sasa kama kuna njia tunapita.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.